Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kwa majina naitwa Louisa Regnald Kombe, natokea VETA Moshi katika fani ya uchoraji, yaani wasanifu majengo. Tumekuja Sabasaba leo hii kuwaonyesha ama kuwafundisha, kuwashauri wazazi, ndugu, jamaa na marafiki waweze kuwaleta watoto wao katika fani ya uchoraji, kwa sababu tumeona kwamba taifa letu lina uhitaji wa watu hawa. Lakini pia vijana wasikae mtaani, vijana wapate kile cha kukifanya. Kwa hiyo tunawakaribisha wale wote, haijalishi ni wa kike au ni wa kiume. Ukiangalia asilimia kubwa watoto wengi wa kike wanakimbia fani hizi za ufundi wakiamini kwamba ni ngumu. Lakini mimi niliyesimama mbele yenu hapa ni mtoto wa kike ambaye nina ujasiri wa kusimama mbele na nina uwezo wa kufanya chochote, jamii ikaniona, lakini pia taifa likanufaika. Kwa hiyo nawashauri pia wale watoto wa kike wote walioko mtaani wakaribie. Katika fani hii sisi tutaenda kukuelekezea kwa ufupi kabisa namna ambavyo tunafundishwa. Tunafundishwa kwa mwaka wa kwanza, tunafundishwa kuchora kwa mikono, yani tunachora mezani, ambako tunaandaa seti ya michoro inayoonekana kwa mfumo kama huu hapa. Kuchora mchoro huu tutaifanyia kitu kinachoitwa tracing. Tutautrace mchoro wetu utaonekana kama hii. Faida ya kufanya tracing, mchoro huu wa tracing hauwezi kufutika, lakini mchoro huu tuliochora mezani kwa kutumia penseli ni rahisi kufutika, lakini pia pindi unapopata maji ni rahisi kuharibika, ila mchoro huu hautaenda kuharibika. Lakini kwa mwaka wa pili tutafundishwa kuchora kwenye kompyuta kwa kutumia programu inayoitwa AutoCAD, ambayo tutaenda kuzalisha michoro ya 2D itakayokuwa inaonekana kwa mfumo kama huu hapa ambao uko mbele yenu. Na kwa mwaka wa tatu tutafundishwa kuchora kwenye hiyo hiyo kompyuta, lakini kwa kutumia programu inayoitwa ArchiCAD, ambayo ArchiCAD hii inatusaidia sisi kwenda kuzalisha michoro ya 3D ambayo ndo hii inayoonekana hapa mbele yetu. Lakini baada ya kumaliza kuchora michoro yote hii, lazima pia tujue gharama zake katika ujenzi zinaenda vipi. Kwa hiyo tutafanya kitu kinachoitwa estimation cost for production house, na baada ya hapo faida mojawapo ya kuzalisha michoro yote hii ni wewe kwenda kuzalisha kile ambacho tumekichora. Kwa hiyo tukikupa ramani yako kama hii hapa, wewe utaenda kutujengea nyumba. Ila kwa sisi leo tumekuja tumetengeneza model zetu ambazo tutakuonyesha wewe ambaye unaenda kufanya ujenzi wako. Kwa mfano tukiangalia model kama hii hapa, michoro yake tumeanza kuizalisha toka hapa, ndio hii inayoonekana mbele yenu hapa. Tukija model kama hii hapa, michoro yake ndio hii inayoonekana hapa. Kwa mfano tuchukulie mfano nyumba kama hii hapa. Nyumba kama hii mnayoiona mbele yenu, hii ni ili eneo lina slope, kwa nyuma huku kuna slope ambayo inaonekana huku, ambayo ramani yake nimekwisha kukuambia toka awali ni hii hapa. Hii ndo site plan yake. Hii hapa ndo basement ambayo ndo hii inaonekana kwa nyuma huku, ambayo kwenye basement yake kuna garage, kuna store, kuna landing, kuna bathroom na kuna bedroom. Hiyo ni basement peke yake. Lakini ukija ground floor yenyewe inavyoonekana hapa hivi, tuna study room, tuna bedroom tatu, tuna lounge, tuna dining, tuna kitchen katika ground floor. Lakini ukija first floor hii ya juu inaonekana hapa, first floor ni hii hapa ambayo tuna master moja, tuna bedroom, tuna dressing, tuna bedroom mbili, tuna bathroom na tuna landing. Alafu then tuna roof. Huku nje tuna landscaping ambayo inaonekana kama hivi. Lakini pia tuna swimming la watu wazima pamoja na watoto. Chini hapa tuna parking, tuna garden hapa, then tuna main entrance. Huku tuna access road, huku tuna neighborhood, tuna neighborhood. Tukija katika hii ya pili pia, na yenyewe ramani yake ndo hii tuliyokwisha kuitengeneza hapa. Yenyewe ina bedroom mbili, ina master moja, ina lounge, ina dining, ina kitchen, lakini pia ina lobby, ina bathroom moja, ina main entrance pamoja na kitchen veranda ambayo yenyewe inachukua square mita 912. Ila ukija kuangalia gharama yake ama estimate yake kwa Moshi itachukua takriban milioni 60 mpaka kukamilika mpaka hapa hivi ilipofikia. Ukija kwenye modo yetu hii ya tatu, hiki ni chuo chetu cha VETA Moshi ambako kama tunavyoona hapa ni main entrance ndo getini.
Na huku ni distribution ya majengo yote pamoja na workshop, ofisi, mabweni, viwanja vya mipira, jiko na madarasa ya wanafunzi. Hizi zote zinazoonekana huku ni access road. Ili mtu awe na uelewa wa kufanya kazi hii, ni pindi tu anapomaliza anakuwa competent, kwa sababu tayari atakuwa ametoka kwenye ufundi. Anachofundishwa pale ni ufundi. Kwa hiyo ndani ya hiyo miaka mitatu anakuwa tayari ana access ya kufanya vitu vyote hivi. Video hii inaonekana mbele yake ni wakati tunafanya 3D, wakati tunatengeneza zile picha za 3 dimension. Unaamua kuitengenezea video ili mtu aweze kuiona wakati inavyozunguka. Tofauti na tukiweka picha unakuta inaonekana pande moja au pande tatu, lakini kwa juu kwa chini mazingira mtu anakuwa sio rahisi kuyaona. Kwa hiyo tukitengeneza video kama hivi inawasaidia hata wale ambao hawana uzoefu wala au idea yoyote kuhusiana na masuala ya mchoro. Inakuwa ni rahisi mtu kuona huu ni mlango, hili ni geti, hili ni bati, hili ni dirisha. Inasaidia sana. Kigezo cha wewe kujiunga. Kujiunga ni mtu yoyote yule, ili mradi tu au kikubwa awe amemaliza kidato cha 4. Awe amemaliza kidato cha 4, awe na cheti cha form 4. Yupo tayari kujiunga, haijalishi amesoma science au amesoma arts. Sisi akiwa na cheti tunampokea na anakuwa competent kujiunga. Lakini anapomaliza, faida yake hatoenda tena mtaani kukaa kusubiria ajira, anakuwa tayari yuko competent kwa ajili ya kujiajiri mwenyewe na sio kusubiri ajira. Pindi atakapohitaji kuajiriwa ni yeye mwenyewe atakuwa ameamua, lakini ana uwezo wa kufungua ofisi na anakuwa competent kufanya vitu vyote hivi tunavyovifanya.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.